Wasakatonge na Jua Kali.
Ukulima ikiwa sehemu kubwa ya kukuza uchumi nchini. Wapo watu ambao wamezamia kama sehemu yao ya maisha na wengine kama kazi. Ungana nami Ann Muthama kwenye Wasakatonge na Jua Kali ili tujifunze mengi kuhusu mimea. Nyanya ni mmea wa matunda unaozalishwa kwa kutumia mbegu au miche. Zinapatikana katika rangi ya nyekundu au kijani. Unaweza tumia katika kutengenezea mchuzi wa nyanya na katika saladi. Ni zao muhimu sana katika kilimo duniani kote. Pia katika shamba letu leo, kuna mmea wa papai ambao unahitaji jua na maji ya kutosha. Matunda haya yana ladha tamu na yanaweza kutumiwa moja kwa moja au kutengenezea juisi na vyakula vingine. Papai hazipatikani sana katika masoko ya kawaida na mara nyingine hulimwa kwa matumizi ya kibinafsi. Vile kuna mmea wa kabeji unaojulikana kwa majani yake na hukua katika udongo wenye rutuba. Sukuma wiki na spinachi ni mimea inayolimwa kwa majani yao. Sukuma wiki ina majani makubwa ya kupikwa na spinachi ina majani yenye umbo la moyo. Zinaweza kupandwa kwa mbegu au miche na zinahitaji jua na maji, ndiposa katika shamba letu leo kuna tanki la maji. Hutumiwa katika sahani za mboga na saladi. Zinaweza kupandwa kwa urahisi kwenye mashamba na bustani na kutoa majani yanayoliwa. Leo hii tunaangazia jinsi ambavyo mtu anaandaa shamba lake na pia tuna mkulima ambaye atatueleza.
Naitwa Paul Nderitu, mimi ni mkulima hapa ni Ruai, area ni Gituamba. Hapa sana sana tuna deal na cabbages na tomatoes, lakini kwa saa hii kwa hii shamba tumekanyaga kuna cabbages. Hii cabbage unaona ndio saa hii inafika mwezi na nusu na naona ikitupeleka vizuri.
Nini iliwafanya mkuwe interested kufanya ukulima, especially kufanya cabbage?
Okay, hapa kulingana sana sana hapa tuko kwa children's home, so tunajaribu kujisustain na chakula, ndio tukaamua kwanza tujaribu kwanza, tunayo ile unaona pale ilikuwa ya kujaribu, alafu sasa tukaona tuifanye na large scale juu hapa kama saa hii cabbage moja kwa saa hii na kwa soko ni shilingi 70, so hiyo bei tukaona inatushinda, tukaona tufanye yetu ukulima hapa.
Na wakati mlikuwa mnaanza kufanya ukulima, ni tatizo gani mlilokumbana nalo?
Sana sana hapa kiangazi, kiangazi ni challenge, Jua.
Jua.
So lakini Mungu ametusaidia tuna maji, lakini pia ukinyunyizia maji inabidi siku ingine bado unaingia kwa shamba kunyunyizia. So naweza sema kiangazi ndio challenge kubwa.
Cabbage zimewasaidiaje kama wakazi wa hapa maisha?
Okay, sana sana ndio hiyo tunasema kulower cost of living, na sana sana saa kuenda soko tunaona sasa tunapunguza matumizi.
Na kuna hizi fertilizers ambazo zinatumika na kuna vile ambavyo zinaathiri afya za watu. Mnazitumia huko ama kuna manure ama mnatumia nini?
Sana sana hapa tumelisha ng'ombe na nguruwe. So sana sana tunatumia manure kama unaona hizi hapa kwa nini utaziona hapa ndio hizi. Sana sana tunatumia manure. Hiyo tulikuwa na nursery bed pale hivi. Sana ina kwanza hii boga type yake inaitwa Queen F1. So tulitayarisha shamba kiasi kidogo pale, tukaweka manure bolea ile fine kabisa, alafu pale ikakaa mwezi na nusu ndio tukatransfer sasa tukakuja hapa. Kutoka hapo sasa ndio tunaenda hatuendi vibaya, though kuna challenges kidogo kidogo, unaona kama hii ingine inajikuja na hatutaki kutumia hizi madawa kalikali zimekuja. Tunataka juu ya kuconsume hapa tukue organic as much as we can.
Na hii kazi ya ukulima mlianzia lini?
Naweza sema sasa kukua hii kuifanya sasa lii tuko na mwaka na nusu hivi, tuseme mwaka na nusu hapa.
Tafadhali jiungeni nasi tukiendelea kwenye kitengo kingine. Tupo katika kitengo cha Kuza nyanya ama tomato kama wanavyoita.
Hii kamba tunafunga juu ya kusupport nyanya, ikilala chini iguze mchanga, hiyo nyanya inaoza. Ndio maana sasa tunaisupport na hii kamba, ndio sasa ikue kama imehang.
Na hizi nyanya zinapatanga kama pest hivo ama zinakuliwa?
Hiyo challenge iko, lakini hapa Ruai si sana sana. Nyanya tulikuwa na nafasi kidogo tulikuwa tumeweka, tukaona inafanya vizuri. Tena soko ya nyanya iko ni sawa, naweza sema iko sawa juu tuko karibu na masoko kubwa kubwa hapa. Ndio. Imegharimika kazi kubwa, kama unavyoona tuna watu wengine tunafanya nao hapa, so inahitaji, haijakuwa hivi tu, inahitaji kujitolea. Unaamka mapema, unapiga raundi, unaona kama venye uliacha jana ndio iko saa hii. So naweza sema inagharimu kujitolea.
Kujitolea.
Hapa hatupendi maneno ya dawa, so hiyo na challenge ya hapa dawa kama bright, hapa hakuna bright, hiyo ile kuchomeka na baridi hapa hakuna. So dawa hatupendi sana juu hii kitu bado tuna consume hapa, so hatupendi maneno ya dawa sana. Hapa tumebarikiwa, tuna borehole, so tunatumia maji ya borehole kama unavyoona kuna tank pale juu, tunaweka pipes ndio tunanyunyizia kwa kila mche. Ndio.
Na
Siri naweza sema ni bolea. Hii kila mmea hapa inahitaji bolea na maji kwa wingi. Sioni siri ingine, lakini hiyo tunaweza sema hiyo ndio siri ile kubwa, maji na bolea. Ndio.
Changamoto ambazo wakulima wanapitia ni kuwa mimea yao inashambuliwa na ndege ambayo inaathiri na pia inafanya mimea yao ikufe.